Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, tuna mada kama kawaida kupitia Uni Media kwenye YouTube, lakini pia tunatumia Uni Online TV kwenye Instagram. Jambo la msingi ni kutusubscribe pale YouTube. Ukiandika Uni Media utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu uwanja wetu ni mmoja tu, yani YouTube ndio uwanja ambao lazima tuchezee mpira, alafu tukupe update zote ambazo zinafanya poa sana mitandaoni. Sasa leo kwenye U Trends Uni Online TV kwenye Instagram, lakini pia YouTube kama Uni Media, tunacheza na Zari the Boss Lady ambaye amekuwa ni mwanamama mmoja hivi ambaye ana maisha ya kitofauti sana na macelebrity wengine kutokea East Africa, kwa sababu tunatambua wote kwamba Zari ni raia wa Uganda, lakini alibahatika kupata mtoto wa kwanza kabisa aliyempata alipata na baba yake akiwa pia ni mtu wa Uganda kule kule, lakini siku ambazo zilikuwa zikaenda zikaenda, kwa sababu tunajua maisha yanabadilika and all that stuff, ikatokea kwamba akakutana Diamond Platnumz. Tunajua Diamond Platnumz mambo yake ni mzee wa matukio, mzee wa matukio. Na Diamond kwa kipindi kile ilikuwa imemchukua muda mrefu sana akiwa anatafuta mtoto, akiwa anahitaji sana kuwa na mtoto. Sasa baada ya kuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, kama bahati ikawa kwake vile, akabahatika kupata mtoto wa kwanza ambaye alijulikana kama Princess Tiffah, yani Latifa. Tiffah ndo alikuwa mtoto wa kwanza Diamond Platnumz. Baada ya hapo akafuata anaitwa Nillan. Baada ya Nillan sasa akaja mwingine ambaye alimpata na Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kama Dylan. Yo, bwana, U Trends inakusogezea story kali kabisa kwa sababu kipindi hiki watu wanatulia kwenye karantini, kuna mengi sana ambayo yanatokea. Sasa Zari the Boss Lady akiwa South Africa amekuwa na furaha sana na familia yake, watoto wake, yani amekuwa anakula good time kinoma noma, kwa sababu tunaweza tukaona kwenye Instagram page yake amekuwa akiposti vitu kibao, videos akiwa anacheza, akiwa anaposti clip wanakula, wana enjoy na nini, Latifa akiwa anaingia kwenye swimming pool anaogelea, vitu kama hizo hapo vipi. Kwa hiyo ni maisha fulani hivi ambayo Zari the Boss Lady ameamua kuyachagua, na of course ni kitu kizuri kwa sababu cha kwanza kabisa wanasema wakupenda lazima wapende wanao, alafu mengine yafuate. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anadhibitisha kuwa mama bora kwa kuwapenda watoto wake. Tunaona kabisa furaha alionayo inawafanya watoto pia waendelee kukua kwa haraka, yani kama inawaboost fulani hivi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, Zari the Boss Lady hana stress tena za mapenzi, kwa sababu wananzengo walikuwa wanasema huenda akaja akarudiana na Diamond Platnumz kwa sababu wamekuwa na history nzuri sana huko nyuma. Sasa mimi sijui, kwa unaweza kuniandikia pia kupitia kurasa zetu za Instagram @UniOnlineTV, lakini pia ukiniandikia @ChanceTZD kwenye Instagram utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Hivi umewahi kujiuliza Zari tangia ameachana na Diamond Platnumz, yupo kwenye mahusiano na mtu gani labda? Sijui kama ushawahi kujiuliza swali kama hilo hapo. Lakini kuna posti ambazo zilikuwa zikisambaa sana mtandaoni zikimuonesha brother man mmoja hivi kutokea South Africa ambaye anasadikika kuwa na utajiri mkubwa sana, yani ana pesa za kutosha, yani kwamba yule ndo aliyemteka Zari. Sasa hivi Zari ambiliki wala asemi chochote kwa yule bwana, yani ile ni kula kulala, yani unajua kula kulala kuamka, yani anaamka naye. Sasa kama ulikuwa hujui, yule bwana anasimamia michongo mizima kule SA, na ndo maana sasa hivi Zari tunaona na mijengo ya kutosha kule South Africa. Yani ile nyumba ambayo alinunua Diamond Platnumz mara ya kwanza, Zari hakai sana. Yani ile nyumba ni ya watoto, anakwambia ni ya watoto, I have to own my own house. Ndo misemo ya Zari the Boss Lady. Lakini pia tukumbuke ana Brooklyn University, chuo ambacho aliacha mume wake kipindi kile kabla hajafariki. Kwa hiyo unaweza kuona ni vitu ambavyo vinamsaidia Zari the Boss Lady kuweza kuingiza kipato hiki na kile. Lakini Zari the Boss Lady pia anamiliki vitu vingi sana. Ukiangalia Uganda kule ana mahoteli ya kutosha, lakini pia wanamiliki shule ambayo inawasaidia kuweza kuingiza kipato. Kwa hiyo ni mwanamama ambaye amejaribu kutengeneza mifumo mizuri ya kifedha kwa upande wake, lakini pia ukitizama lifestyle yake ni ya kitofauti na macelebrity wengine. Yaani Zari the Boss Lady anadhibitisha kweli yeye ni the boss lady kati ya macelebrity wote wake ambao wanapatikana Afrika nzima au vipi? Na ukiangalia kwa wanawake wote ambao ni maceleb Afrika, Zari the Boss Lady ni bidada ambaye anaongoza kwa kufuatiliwa sana kwenye kurasa wake wa Instagram. Ukiangalia watu ambao wanamtembelea per day, ukiangalia likes, ukiangalia views kwenye posti zake, lakini pia ana mtoto ambaye ni Latifa. Latifa Latifa ana followers wengi sana Instagram, yani ni mtoto nambari moja kabisa kwa kuwa na followers wengi Instagram dunia nzima. Sasa mimi na wewe kama tunataka kubishana hapo, unaweza ukaingia ukafuatilia kama unafikiri hichi inaweza kuwa cha uongo. Inakumbuka mara ya kwanza kabisa Asad Khalid ndo alikuwa mtoto wa kwanza kuwa na fan base kubwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini baada ya Tiffah kudondoka sasa akaja na mabala yake, sasa akaanza kuchafua huku na kule. Sasa hivi tunaona Princess Tiffah ana more than 2 million sasa hivi kwenye followers wake wa Instagram. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kawaida kwa mtoto mdogo kama Tiffah kuweza kukiona kinafanyika, lakini hiyo yote ni kwa sababu mama yake aliyotengenezea fan base nzuri sana, lakini pia anatengenezea lifestyle ambayo naona ni watoto tofauti wanaishi maisha ya kistaa tangia wakiwa wadogo. Kwa hiyo ni maisha fulani hivi ya kitofauti. Tunaona Zari anaendelea kufurahia maisha yake, hana stress za mapenzi, hamwazi mtu yeyote, anaendelea kula good time akiwa kwenye karantini pamoja na familia yake. Hii hapa ni U Trends ya Online TV. By the way, naitwa Charles TZ Day. Usahau kusubscribe kwenye YouTube, andika Uni Media pale, afu gusa kitufe cha subscribe, bonyeza kengele pale uweze kupata habari zote na matukio ambayo tunakuwekea kupitia Uni Online TV. Lakini pia sasa unaweza pia kutupata kwenye application ya Online TV. Ingia pale kwenye Android, download app yetu, andika Uni Online TV, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu kule tunakuwekea update zote na matukio yote ambayo yanatokea kupitia Uni Media. This is how we do. See you.